Shalom, shalom. This is Belinda here at Living Hope Center International. I'd like to invite you to our YouTube channel. Please subscribe, like, comment, and share. And all of our preaching Sunday service is on our YouTube. Please invite more friends to share and like and subscribe. Thank you so much.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Wengi wameanza vitu tofauti
Many people have studied different things
kwa kuongozwa na macho ya mwili
by being led by the physical eyes,
na wamemalizia pabaya,
and they are finished in a wrong place.
kwa sababu maamuzi ya mwili
Because the decisions of the flesh cannot lead the spirit.
hayawezi kuongoza roho, kwa sababu Biblia inasema hivi,
Because the Bible says
vitu vile viwili kila mara vinapingana.
these two things, they are always going against each other.
Mwili na roho
The flesh and the spirit,
havitembee pamoja.
they do not walk together.
Ninaposema hivi
When I speak like this,
hapa, sisi hatutetee miili yetu,
here we are not advocating for our bodies.
kwa sababu miili tunayo
Because the bodies we have,
ni sawa nyumba ya hotel.
they are like a house
It's like a guest house.
or a guest house.
Tuko ndani leo,
We are in today.
kesho tutafukuzwa kutoka ndani, tutaenda.
Tomorrow we'll be sent to get out of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But
tunatetea roho zetu
we advocate for our spirits because
kwa sababu hakuna sehemu roho yetu itakapoenda,
there is no place where our spirit will go.
na ile roho yetu ndiye itakayesimama naye kwa siku ya hukumu.
And that our spirit is what will stand with him on the day of judgment.
Mara nyingine
Other times,
tunatumia macho ya kimwili
we use our physical eyes
na kuwachukia watu wazuri tukiwaita watu wabaya.
to hate the good people and call them bad people.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingine macho yetu ya mwili
Many times, our eyes of the flesh
yanatufanya tuwaone wandugu zetu katika Kristu
make us to see our brethren in Christ
kama maadui zetu.
like our enemies.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord have mercy on us.
Leo hii tunaenda kuona mwanaume mmoja
Today we're going to see a certain man
katika maandiko,
in the scripture.
nini iliyomtokea
What happened to him
na maana yake nini.
and what is the meaning?
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitawachukulia muda mrefu leo, tutakuwa na mahubiri mafupi sana kama vile, na hakuna mtu atakayechoka.
I won't take too much of your time today. We'll have a short teaching, like no one is going to be tired.
Yaani kuwa tayari tu kujiandaa kusikiliza na kushika sehemu yako, si ndio?
So all you need is to just be ready and take a portion.
Soma Matendo ya Mitume sura 9,
Read the book of Acts chapter 6, I mean 9,
anzia mstari wa kwanza pale ushuke, mimi mwenyewe nitakusimamisha.
starting from verse 1 going down.
Matendo ya Mitume.
The book of Acts.
Yes.
The book of Acts chapter 9, starting from verse 1. Then Saul, still breathing threats and murder against the disciples of the Lord, went to high priest and asked letter from him to the synagogue of Damascus, so that if he found any who were of the way, whether men or women, he might bring them bound to Jerusalem. As he journeyed, he came near Damascus, and suddenly a light shone around him from heaven. Then he fell to the ground and heard a voice saying to him, "Saul, Saul, why are you persecuting me?" And he said, "Who are you, Lord?" Then the Lord said, "I am Jesus, whom you persecuting. It is hard for you to kick against the goads." So he, trembling and astonished, said, "Lord, what do you want me to do?" Then the Lord said to him, "Arise and go into the city. You will be told what you must do." And then men who journeyed with him stood speechless, hearing a voice but seeing no one. Then Saul arose from the ground, and saw no one. But they led him by the hand and brought him into Damascus. And he was there, and he was 3 days without sight, neither ate nor drink. Now there was a certain disciple, Damascus, named Ananias. And to him the Lord said in a vision, Ananias. And he said, Here I am, Lord. So the Lord said to him, Arise, go to the street called Straight, and inquire at the house of Judas for one called Saul of Tarsus. For behold, he is praying. And in a vision he has seen a man named Ananias coming in and putting his hand on him so that he might receive his sight.
Achia pale. Mswahili soma.
Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa kwanza inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka amupe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa msimamo, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikamwambia, Saul, Saul, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayemuuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauti ikainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Akamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Basi palipokuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwao Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemuona mtu jina lake Ananiasi akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Ananiasi akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengine, ambaye wengi alivyowatenda watakatifu wako huko Jerusalem.
Unaweza achia pale.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari za Sauli ambaye tunamuita Paulo, mwandishi wa vitabu vya Injili.
These are the stories of Paul that was known as Saul, the writer of the Gospels.
Sauli
Saul
aliwaona watu wa Mungu, wafuasi wa Yesu,
saw the people of God
kama maadui,
like enemies,
yani kuona kwake
meaning he's seeing
Watu wa Mungu walikuwa maadui, wanastahili kifo,
The people of God were enemies and they deserved death.
na aliendelea kuwatesa
So he continues to suffer them
na wengine kuwaua.
and some to kill them.
Biblia inashuhudia hata siku ya kufa kwa Stefano.
The Bible testifies even to the death of Stephen.
Mnajua nyote Stefano vile walivyomuua kifo kibaya.
You all know how the death of Stephen was bad.
Stefano alimpiga mawe hadi kifo.
Stephen was stoned to death.
Paulo huyo Sauli,
Paul, this Saul,
yani Sauli ambaye ni Paulo kwa sasa,
Saul that is now known as Paul for now, was also there
alikuwa pale, naye alisema wampige mawe.
and also said that he should be stoned.
Haleluya.
Amen.
Muda,
Time,
siku
days,
na pahali,
and place.
vile vitu
These things,
ni vya muhimu sana kwa maisha ya mtu.
they are very important in the life of a person.
Haya yote Sauli alikuwa akiyafanya
All of this, Saul was doing it
ni kwa sababu muda wake ulikuwa haujaenea.
because his time had not yet come.
Kuna wakati
There are times
Mungu wetu anahitaji kukutana na mtu.
God needs to meet with somebody.
Wale unaowaona leo wanahubiri Injili,
Those that you see today preaching the gospel, they didn't know they are yesterday.
haukujua jana yao. Wewe haukujua jana yao,
You didn't know they are yesterday.
lakini unaendelea kujiona wewe ndiye mtu mbaya kuliko wengine.
But you continue to see yourself as a bad person more than others.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila mtu ana jana yake
Every person has their yesterday.
na ana leo yake na kesho yake iko.
And they have their today. And even their tomorrow is there.
Mabaya yetu
Our wrongdoings of yesterday,
ya jana Yesu aliyalipia juu ya msalaba wa Golgotha.
Jesus paid for them on the cross of Calvary, of Golgotha.
Tulipokutana naye
When we met with him,
tukakombolewa, tukakuwa huru.
we were saved and became free.
Na leo hii maisha yetu yamebadilishwa.
And today, our life has been changed.
Sisi tuliokuwa tukiwaogopesha watu
We who are making people to be afraid, we have become friends of people.
tumekuwa marafiki za watu. Watu waliokuwa wakitukimbia leo hii wanatusogelea karibu ili wapate mashauri kwetu.
People that were running from us, today they approach us so that they can receive great advice.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kuna mabadiliko ambayo Yesu anaweza kufanya ndani ya maisha yako kwa dakika moja,
There are changes that Jesus can do in your life in 1 second.
na watu wote watakutazama tofauti.
And people will look at you different.
Usijilaumu kwa maisha yako ya jana.
Do not begin to judge yourself because of your life of yesterday.
Ya jana yamepita.
The yesterday has passed.
Tazama ya leo na utazamie ya kesho.
Behold today and tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo
Paul
aliamua aende
decided to go
Damasiki,
Damascus
ili anapoenda katika njia,
so that when he goes to that road,
anapofika njiani akikuta kila mtu yeyote anayetamka jina la Yesu
so that if he meets anyone that is confessing Jesus, he can arrest them and bring them to Jerusalem,
aweze kumfunga na kumleta Yerusalemu, ili anyanyaswe, apigwe, agaragazwe,
so that they may be beaten, punished anyhow, and if to die, they can die.
akitaka kufa akufe. Lakini
But
hiyo siku yake
that day
iliweza kufika
of his had come,
aweze kukutana na Yesu.
so that he can meet with Jesus.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kwamba Yesu atakutana tu kanisani.
It's not that Jesus is going to just meet you at church.
Watu wengi wamekutana Yesu wakati wameenda kuiba.
Many people have met Jesus when they went to steal.
Nina ushuhuda wa mwizi mmoja.
I have a testimony of a certain thief.
Mwizi mmoja alienda kwa nyumba ya bwana mmoja.
A certain thief went to a certain
Ni watu ni wajua, ni historia hai, mimi nawajua, na huyu mzee amesha kufa.
man's house. I know these people and this old guy had died.
Alikuwa mwinjilisti wa CE39 Congo.
He was an evangelist in Congo.
So wakati anafika
And when he got there,
akaanza waizi wanaanza wasikilize pembeni ya nyumba
they start by listening near the house so that before they can break into the house.
kabla ya kuvunja nyumba kuingia. Wakamkuta mzee akiomba,
So they found the man praying.
anaombea pia na waizi.
And he was also praying for the thief also.
Anasema Mungu awasaidie kama wanaiba kwa sababu ya mahitaji.
If they were praying, if they were stealing because of needs,
Mungu awaonee huruma, awape mapato ili waache kuhangaika usiku na kuhatarisha maisha yao.
may the Lord show them mercy and give them so that they'll stop moving at night and destroying their lives.
Unafikiri mwizi aliiba?
You thought the thief stole?
Aligonga mlango.
The thief knocked on the door.
Akasema usiniogope bure, ninakuja leo hii uweze kuniombea Mungu wako anisaidie.
He said, do not be afraid of me. I'm coming to this so that the Lord, so I can pray for me, the Lord to help me.
Na huyo mwizi mara ya mwisho mimi kumuona alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
And that thief, the last time me seeing him, he was a servant of God.
Mungu alikutana naye wapi?
Where did God meet with him?
Alimkutana katika kazi ya wizi.
Yeah, God met him at work of stealing.
Mungu wetu sio Mungu wa Wakristo tu.
Our God is not only a God of Christians.
Ni Mungu wa watu wote.
He is a God of everybody.
Lakini kati ya watu wote waliyempokea anawaita wana wake.
But amongst everybody, those that received him, he calls them his children.
Hiyo tu ndio tofauti.
That is the difference.
Lakini watu wote ni watu wa Mungu.
But all the people are people of God.
Upendo anaowapenda watu, anawapenda upendo sawa sawa.
The love that he loves with everyone, he loves them equally.
Lakini siku ya hukumu ndipo kutajulikana ni nani atakayeenda kwake na ni nani atakayeenda sehemu nyingine.
But on the day of judgment, that's when we find out who goes on their side and another one on the other side.
Paulo alikutana na Yesu katika njia.
Paul met Jesus on the road.
Kwa ghafla
Suddenly,
aliona mwanga mkubwa,
he saw a great light.
mwanga ambao haungemruhusu kutembea.
A light that was not letting him to walk.
Akaanguka chini
He fell down
na hakuona tena.
and he was not able to see.
Na akasikia Mungu Yesu akiongea naye.
And he heard Jesus speaking to him.
Haleluya.
Amen.
Na akajibizana naye.
And he also started to respond to him.
Na Yesu akajitambulisha kwa Paulo, kwa Saulo.
And Jesus identified himself to Paul or Saul.
Mstari wa 17.
Verse 17. Verse 17 says,
Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono, akasema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Our God is a God of mercy.
Hatuhesabie matendo tuliyoyatenda katika ujinga.
He doesn't count the bad deeds that we did in foolishness
In our ignorance.
or ignorance.
Ni mambo mengi tuliyatenda kabla ya kumjua Yesu.
There are so many things that we did before knowing Jesus.
Mungu hayahesabu haya.
God does not count these.
Lakini yale unayatenda ukimjua
But what you do if you know him,
ndiyo Mungu anahesabu kwako kama dhambi.
that is what God counts as sin.
Mungu hakutazama nyuma ya Sauli.
God did not behold the background of Saul.
Alitazama leo ya Sauli.
He behold the today of Saul.
Akatuma mwanafunzi mmoja, mfuasi wa Yesu,
And he sent a certain disciple of Jesus.
jina lake Anania, aweze kumfanya aone tena.
His name is Ananias, so that he can make him to see.
Ni mambo mengi tusiyoyaona
There's so many things that we don't see
ambaye anahitaji Anania aweze kutugusa ili tuweze kuyaona.
that they needed Ananias to hold us so that we can see.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tunaishi kama Saulo.
There are times that we live like Saul.
Kazi yetu kuwalaumu wenzetu.
Our work is to just judge our brethren.
Kazi yetu kuwachukia wenzetu pasipo sababu.
Our work is to hate our brethren without reason.
Kazi yetu kutamani tamani, hata tunatamani na watu wenyewe.
Our work is to desire, and even when we desire even people too.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu
It's because
tunahitaji Anania.
we need Ananias.
Muda huu wote ambao Sauli aliishi,
All this time that Paul lived,
alikuwa haoni.
he was not able to see.
Alikuwa akiona na macho ya mwili peke.
He was only seeing with the eyes of the flesh.
Macho yake ya kiroho
His eyes of the spirit, they were not seeing.
yalikuwa hayaoni. Ndiyo sababu aliendelea kutenda haya yote.
That is why he continued to do all these things.
Unamchukia mwenzako leo kwa sababu macho yako ya roho hayamtazami.
You hate your brethren today because your eyes of the spirit do not behold them.
Vile alivyo unamuona kinyume.
The way you see them, you see them are bad.
Kuliko kumuona mzuri, unamuona mbaya.
Instead of seeing them good, you see them as bad.
Haleluya.
Amen.
Mungu atuhurumie.
May the Lord show us mercy.
Kuliko kuona kumtendea mtu wema,
Instead of seeing to do good to a person, you plan bad for them.
unampangia mabaya. Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna nyakati tunaishi maisha ya mkazo,
There is a times that we live a life of a tight life
a tight life, kwa sababu macho yetu hayaone maisha mazuri sehemu yako.
because our eyes do not see where the good life is.
Kuona maisha mazuri sio macho ya mwili yatakayokuonesha.
To see the good life is not the eyes of the flesh that will show you.
Kuona kazi nzuri sio macho ya mwili yatakayokuonesha.
To see the good work is not the eyes of the flesh that will show you it.
Kuona njia ya baraka sio macho ya mwili yatakayokuonesha.
To see the blessing road is not the eyes of the flesh that will show you.
Sharti macho yako ya roho yahusishwe.
Your eyes of the spirit might be open.
Haleluya.
Amen.
Watakapokuambia hapo wanaajiri watu kwa malipo mazuri,
When they tell you that at this place they pay people very good, or they are hiring and paying people very good.
they're hiring and paying people good money. Kama macho yako ya kiroho yamesinzia,
If your eyes of the spirit, they are shut,
utaanza kuhesabu mabaya ya wale watu.
you start to look at the bad things of those people, and all their good will be nothing.
Mazuri yao yote hautayahesabu. Ukiona mtu kazi yake kulaumu watu bila kuhesabu mema walioyatenda,
When you see a person, all they do is to just judge a person and they don't see the good that they did.
jua ya kwamba anahitaji Anania.
Know that they need Ananias.
Soma mstari wa 18.
Read verse 18.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Haleluya.
Amen.
Nitakuuliza ulizo.
I will ask you a question.
Unajua magamba?
Do you know scales?
Wafaransa mnaviita ekaye. Scales.
Scales.
Hizo ngozi zinakuaga juu ya samaki.
These the scales on the fish.
Nataka nikuulize neno moja.
I want to ask you something.
Hivyo vitu kwa macho ya Sauli vilitoka wapi?
Those things in the eyes of Saul, what were they doing there?
Where did they come from?
Where did they come from? Yeah.
Lakini pale kulianguka vilikuwa physically.
But scales were falling in, they were physical. He was wearing contact.
Alivaa contact? Hizo nyakati nataka nikuhakikishie hakuwa mtu akiwa akivaa contact.
Yeah, no one was wearing contact.
Hallelujah.
Amen.
Watumishi wa Mungu,
Men of God,
nataka nikwambie
I want to tell you,
kuna nyakati tunakuwa na magamba ndani ya macho yetu.
there are times that we have scales inside of our eyes.
Asiyekuwa wa Yesu ni wa nani?
Whoever is not of Jesus is for who?
Ni wa nani?
Who is it for?
Ni wa shetani. Biblia ndio inasema, sio wewe, usiogope tu kusema bure.
For the devil. That's what the Bible says. Do not be afraid to say it.
Asiye upande wa Yesu ni kwa upande wa shetani.
Whoever is not on the side of Jesus is on the side of the devil.
Hizo nguvu Sauli alikuwa akizitumia hazikukuwa za Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kumtuma mtu auwe watu wa Mungu.
Those power that Saul was using, they are not of God. Because God cannot send a person to kill people of God.
Na shetani alimpiga upofu kwa kumwekea magamba ndani ya macho.
And the devil made him blind so that he can not see the things of God.
Wakati alipokutana na Yesu, nuru ya Yesu ilipoangaza juu ya yale magamba,
When he met with Jesus, when the light of Jesus shone on those scales,
Sauli hakuweza kuona tena.
Saul could not see again.
Ndio maana akahitaji mtumishi wa Mungu Anania.
That is why he needed the man of God, Ananias.
Kabla ya Anania kuja kukutana naye, alimaliza siku 3 katika maombi pasipo kuona wala kula wala kunywa.
Before Ananias to come and meet with him, he spent 3 days without eating, in prayer and not drinking.
Na katika maombi haya alipata maono ya kwamba kuna yule aitwaye Anania atakayekuja kumwombea.
And through this prayer, he received that there is a person who is called Ananias that will come and pray for him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna siku unahitaji mtu ambaye atakaye kuombea ili magamba yaliyo ndani ya macho yaweze kuanguka.
There are times that you need somebody to pray for you so that those scales that you have may fall.
Mwelekeo wako uko mzuri, mbele huko maisha yako ni mazuri na ya kutamanisha, kwa sababu kuna magamba ndani ya macho yako.
Your direction is good. In front, your life is going to be good and great. But because there is scales inside of your eyes, you have no time to see far.
Hauna wakati wa kutazama mbali, hauone mbali. Mwelekeo wako umesimama na umefupishwa, kwa sababu unahitaji mguso wa mtu wa Mungu au mguso wa Yesu Kristo ili uweze kuona mwelekeo wako.
You don't see your direction, or you have been stopped and stuck. Because you need a touch of a man of God or the touch of Jesus so that you may see your path.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Kuna magamba ya njia mbalimbali.
There are so many different types of scales.
Unaweza kuwa na magamba ya chuki ambaye amefunga macho yako.
You may have the scales of hatred that are blinded your eyes.
Kwa maisha yako wewe unahesabu ubaya tu kwa watu, hauhesabu uzuri wao.
Inside of your eyes, you only count evil because there's no good that you can see.
Unaweza kuwa na magamba ya tamaa.
You can have the scales of jealousy.
Maisha yako ni kutamani kile ambacho haustahili.
You always have jealousy on something that you don't deserve.
Unaweza kuwa na magamba ya uvivu.
You can have scales of being lazy.
Sehemu kazi ya Mungu inapoendelea wewe hauwezi kuitazama.
Where the work of God is going, you cannot behold it.
Macho yako yanahitaji vitu vya rahisi.
Your eyes need simple things.
Ndiyo maana watu wengine wanafikia lengo la kuiba kwa sababu una magamba ya kutotazama ni wapi waelekea.
That is why people get to the stage of stealing. Because there is scales to not see where they are going.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu atuhurumie sana.
May the Lord have mercy on us.
Kuna mwelekeo wetu umefupishwa kwa sababu tuna magamba ndani ya macho.
Because our direction has been shortened because we have scales inside of our eyes.
Hatutazame wapi tuende.
We do not see where to go.
Hatutazame uzuri wa Mungu.
We do not see the goodness of God.
Tunahitaji kukutana na Yesu ili tutakapoguswa na mwanga wake atatuma Anania wetu ili aweze kutugusa na macho yetu yaweze kutazama.
You need to meet Jesus so that when you have been touched by him, he will send Ananias so that he may touch us and our eyes may be open.
Haleluya.
Hallelujah.
Jioni ya leo Bwana Yesu anahitaji nikwambie hivi.
This evening, Jesus wants me to tell you this.
Yale magamba ambayo yameendelea kuzuia maisha yako yasiboreke, anahitaji leo hii kupitia neno lake uweze kuguswa na magamba haya yaweze kuanguka chini, ili uweze kufikia ndoto zako.
Those scales that continue to prevent your life from moving forward, he wants today to put his word so that you can be touched and these scales may fall down, so that you may reach your dreams,
Sharti magamba yaondoke ndani ya macho yako.
so that all the scales may be taken away from you.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Muda wetu ni mfupi.
We have a short time.
Unajua ni wapi unapoona na wapi usipoona.
You know where you see and where you don't see.
Sitaki nikuulize ya kwamba una nini ndani ya macho.
I don't want to ask you what do you have in your eyes.
Hiyo ni ulizo utakayejiuliza mwenyewe.
That is only a question that you ask yourself.
Mtazamo wako uko wapi?
Where is your eyes at?
Macho yako yanafikia wapi?
What is the limitation of your sight?
Ninaposema mtazamo wako, siseme macho yako ya mwili.
When I say your sight, I'm not speaking about your physical eyes.
Nayasema macho yako ya roho.
I'm speaking about your spiritual eyes.
Yanakuonesha nini?
What are they showing you?
Siku moja mhubiri alisema hapa,
One time a preacher said here,
wakati aliposoma wale vipofu ambao Yesu, ule kipofu Yesu aliyemponya,
when he read in that blind man that Jesus opened his eyes,
aliona watu kama miti.
he saw people like trees.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati alipata mguso wa pili,
And when he was touched again,
ndipo alipoona mtu kama mtu.
that is when he saw a person and not a tree.
Na leo nataka nikwambie tena, kinachokufanya uwaone wenzako sio kama wewe mwenyewe
I want to tell you this evening, what makes you to see your brethren as not as yourself?
ni kwa sababu una magamba ndani ya macho yako.
It is because you have scales inside of your eyes.
Unahitaji mguso ili magamba yale yamwangike,
You need a touch so that those scales may be brought down,
uweze kumwona mtu kama mtu.
so that you can see a person as a person.
Kwa sababu kama hayajaanguka, utaendelea kuwaona watu kama miti.
Because if they have not fallen, you continue to see people like trees.
Unapowaona watu na kuwadharau,
When you see people and abuse them, you have seen them like trees.
umewaona kama miti, hawaone kama watu.
You are not seeing them as people.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani anahitaji tuweze kuomba naye
Who wants for us to pray with them
ili magamba yaliyo ndani ya macho yetu yaweze kuanguka?
so that the scales that may fall from our eyes?
Asimame na tuombe Mungu.
You can stand and we'll pray.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Utakapomwita,
When you call upon him,
mwambie Bwana, panua
call the Lord and tell him,
mwanga wangu
enlighten my eyes
niweze kuona wapi ninapostahili kuona,
so that I may see what I need to see,
ili njia zangu na maisha yangu yaweze kuwa wazi.
so that my path and my direction may be open.
Mwambie Bwana, pasipo kuona.
Tell the Lord, without seeing,